Changamka kaka, yani tukifika pale tunapiga tunaua yule mzee.
Yule leo mimi lazima nitambue, atanijua mimi ni nani.
Yaani mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba mchumba wako yuko pale kwa yule mzee. Utaki kunielewa. Tukimkuta tu yani wewe shika roba, mimi nakaba huku nakaba kiuno, maisha yanaendelea kaka.
Yule mzee mimi leo atanitambua mimi ni nani. Nani ninachokwambia ananiuma yule mwanamke.
Twende asikuume kaka, uko na mimi kaka.
Na mimi namgharamia sana yule mwanamke. Poa, twende.
Safi, safi. Sasa ndugu yangu, hapa ndio penyewe sasa ambapo mchumba wako yuko muda wote, yuko hapa.
Jambo, una uhakika ni hapa?
Na.
Una uhakika ni hapa?
Ni hapa kaka.
Ah, bwana hapa sio penyewe hapa.
Ndio hapa hapa mchumba wako yupo, sisekera.
Oya, hapa sio kwao, unaniingiza kingi hapa mzee baba.
Sasa unanibishia mimi kaka.
Hapa nakwambia tumeingia kingi hapa.
Ndio hapa hapa sasa.
Acha ubishi.
Ehe, haya sasa. Ujue wanasemaga Mungu amtupi mja wake kaka. Huyu sasa, huyu mzee ndo anaishi na mchumba wako. Sasa tulianzishe kaka kabla hasira hazija. Na. Mbona nifanya hivi? Ndio huyu hapa. Fanya haraka haraka kabla damu hazijapoa ndugu yangu. Saizi damu inachemka, tutakiwa tumalize kabisa.
Amna, sio hapa. Mzee shikamoo.
Hizo na akili timamu wewe.
Sio.
Eti mzee shikamoo.
Sio hapa.
Huyu ndio adui yako sasa kaka, nitakiwa tumalize kabisa.
Ah. Mimi sinakwambia sio hapa. Baba mzee wangu samani bwana, tulikuwa tunamfukuza kuku sasa sijui kaingia wapi, sijui sasa huyo ananiambia kaingia hapa.
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani mtaa wa sita kuku tunamfukuza mpaka hapa. Mzee wangu asikudanganye, sisi tumekuja kwa ajili yako hapa. Tumalize kazi.
Kazi gani? Twende, kuku anatuacha bwana, twende tuondoke sasa. Hey, wewe nawe vipi? Twende basi. Twende tuondoke, sio hapa nakwambia kaenda huku.
Mbona nzalilisha kaka? Hili jiwe ni hilo libeba kweli, tunauia kuku hili.
Wewe mwanangu, hebu acha masiara basi.
Ah. Yaani huyu jamaa kumbe dume jike tu, hamna lolote. Sasa mzee wangu iko hivi. Sisi hapa tulikuja kwa ajili ya kuanzisha vurugu. Yaani kinachoendelea hapa ni kwamba wewe unaishi na mchumba wa yule bwana aliyetoka, na yeye ndo aliyekuja kunikodi mimi kwamba twende ukanisaidie bwana, mimi mchumba wangu hivi na hivi. Nikaambia mimi napafahamu mchumba wako alipo, twende. Umeelewa? Umeona hili jiwe? Hili jiwe umeliona kaka? Hili lilikuwa kwa ajili ya kumaliza kabisa, lakini sasa amekimbia, ameonekana ni msaliti wakati yeye ndio ana shida. Umeona? Na wewe unaanzaje kuishi na mchumba wa mtu na umri huo? Angalia mamvi yalivyokuja. Unaishije na mchumba wa mtu? Si utafute lika zako. Si unajikutaga nani kaka? Alafu wewe mzee wewe acha umalaya.
Unanijua vizuri mimi?
Na.
Unanijua vizuri?
Nakujua, si umevaa barakashia, umevaa sijui kimsuri hicho. Umalaya tu umekujaa. Unaacha kutafuta kwako, unahangaika na mabinti za watu. Yule mchumba na.
Nitakuonyesha. Nitakuonyesha.
Unanitisha mimi utanionyesha? Sasa mimi ndo nimeanza kukuonyesha mzee wangu. Umesikia? Tafuta wa kwako, acha kuhangaika na mabinti za watu. Yule ni mchumba wa mtu. Vipi ndugu yangu?
Salama ndugu yangu.
Sasa mbona umefanya vitu vya kitoto ndugu yangu? Ndio nini sasa mtu mzima unafanya hivyo kaka?
Jamwa. Unajua nikwambie kitu? Mimi sio kama nimekukimbia makusudi.
Kaka.
Kwanza yule mzee unamjua vizuri lakini.
Na.
Unamjua yule mzee vizuri kweli?
Yule si anaitwa Mzee Chaku, mimi namjua vizuri yule mzee.
Yaani sio hivyo unavyomjua wewe. Yule mzee ni mchawi kupindukia.
Na.
Yule mzee ni mchawi kupindukia. Sio vile unavyomjua wewe kusema sijui mzee Chaku. Ni mchawi vibaya mno. Yaani yule mzee muda wote yeye ni anapaa tu, muda wote anapaa. Na ndio maana nilivyofika pale Ujue nilikushangaa sana. Ndio maana nilikwambia pale sio kwake. Kwa sababu nilikuwa najua ninachokiongea. Yule mzee ni mchawi na anaogopeka mtaa mzima. Hakuna mtu yote anayetia mguu pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule mzee ni mchawi.
Hey, hilo sio la kuuliza.
Sasa kila Ijumaa nahudhuriaga msikitini, kila Ijumaa nahudhuria msikitini. Kumbe ana mambo yake pembeni. Ndio maana alinitishia sana kaka, akaniambia, yani ulivyoondoka tu, akaniambia sasa wewe utaona sijui nini na nini. Hey, leo sijui nini. Sasa alivyoniambia utaona, nitakuonyesha. Nikamwambia aje sasa mimi si nilikuwa nimeshika lile jiwe kaka. Nikamwekea kwa hapa, nikamwambia sasa mimi ndo wa kwanza kukuonyesha. Kumbe alikuwa anaongea vile anajiamini ni mwanga.
Yaani umemfanyia mpaka hivyo vyote Jamwa?
Kumbe mchawi.
Jamwa rafiki yangu nakwambia, hey, utajuta kuzaliwa. Ndio maana muda ule mimi nilikuwa nakwambia na kuzuga, lakini mwenzangu hutaki kunisikiliza. Lakini ungenisikiliza hayo yote yasingetokea. Yaani tuombe tu asifanye kitu chochote. Manake vinginevyo hili litakuwa balaa. Mshikaji wangu mimi bado nakupenda, lakini kama ndo umemfanyia hivyo, subiria mengine tena.
Asante kaka.
Sasa mshikaji wangu tena, hayo kayatimba. Yaani kayatimba kabisa hapo, kaingia kwenye geti la jeshi asipokubisha hodi.
Mimi naenda sokoni mara moja.
Nenda huko uwahi kurudi, usichelewe. Na kazi naye moja kubwa sana baadaye, na ukichelewa mimi najua. Ukipitia simu yote mimi najua. Haya, nenda.
Sawa, hamna shida, lakini sinaenda tu pale uliponiagiza nikachukua ule mzigo.
Ndiyo, usichelewe. Nenda.
Yesu alini. Na. Ni kweli kaka kwamba nimekosea nyumba. Ngoja kwanza. Hapa kama sielewi elewi, hata kama kulewa hapana. We mzee, umefikaje hapa mzee? Mpaka mnanichanganya au nimekosea nyumba? Lakini hizi si ndio funguo zangu? Mzee Chako, umeamua kuja na sura ya rafiki yangu kabisa. We ni mhewa kweli au ni mwingine?
Rafiki yangu Jamwa, pole sana.
Asante kaka.
Lakini kumbuka mimi nilikwambia yule mzee sio mtu mzuri hata kidogo. Wewe ukawa mbishi. Ila ungenisikiliza haya yote yasingetokea. Na mimi cha kushukuru sasa hivi mke wangu amerudi.
Na.
Ninachoshukuru mke wangu amerudi.
Ah, shemeji amerudi kaka.
Karudi, yupo nyumbani.
Ah, kwa kweli mavitu niliyokutana nayo humu kaka, hata wewe nilivyokuona mara ya kwanza pale nikajua ni yule yule tena, kumbe ni wewe rafiki yangu. Ah, kweli yule mzee sio mzuri, nimeamini ndugu yangu, yule kweli mwanga.
Yaani mimi mwenyewe yule mke hamna mtu bwana hajiamini hata.
Nilikuwa naangalia kama nyumba ipo.